Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mama Mwinjilisti Felicia Boki Sims. Tunaendelea na maombi ya siku 30. Leo ni siku ya 8. Kundi letu la kina mama wana maombi Women Prayer Temple tunagawana masomo haya. Kwa hiyo leo na kesho nitasimamia masomo haya ikiwa ni siku ya 8 kati ya 30. Kuna maelekezo tulitoa mwanzoni kwamba kila mmoja atengeneze malengo yake 21 ili kuweza kuanza mwaka huu kwa mkakati, tukiomba, tukitumia neno la Mungu, tukitumia mamlaka tuliyopewa na pia tukipeana mbinu mbalimbali za kutumia ufahamu, bidii na hekima. Sasa iwapo kuna anayehitaji mwongozo wa jinsi ya kutengeneza malengo haya, leo nitaanza kwa kutoa mwongozo mfupi kabla ya kuendelea na masomo yetu Mungu aliyetujalia kupanga siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni uliye mwaminifu, tunasema asante. Ni neema iliyoje Bwana kutupa nafasi hii tena kuweza kumega mkate chini ya miguu yako. Asante kwa ajili ya msalaba wa Yesu na jina la Yesu na damu ya Yesu inayotuwezesha, haleluya, kupata kibali hata kusimama mbele zako na kutamka kile ambacho kipo moyoni. Tunasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuwa nasi mahali hapa. Ninafunika kila anayesikiliza somo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, masikio yake ya rohoni na moyo wake ukawe ni moyo wa rutuba, neno likaende kukaa na kuzaa matunda ndani yake. Bwana, ninaomba simamia kinywa changu na ufahamu wangu unaponitumia kama mtumwa wako, kama mtoto wako, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, ninaomba nikashuke ili wewe ndio uinuke, unifiche ili wewe ndio ukaonekane. Asante Baba kwa somo hili, kwa maana hata mimi ninayelitoa ninalihitaji. Ninaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana yetu, nikiomba na kushukuru. Amina. Amina. Tutaendelea na somo. Katika kupanga malengo ya mwaka, unaweza kutumia mwongozo ufuatao. Sio kwamba ni lazima ufuate huu, lakini hii ni kuanza kukupa mwangaza jinsi ya kuanza. Tulishauri hata kwenye masomo yaliyopita, anza na rohoni. Kila kitu kinaanza na kuishia rohoni. Hivyo anza na malengo ya rohoni, malengo ambayo yatakuhakikishia kusimamisha wewe vizuri kwenye wokovu wako, kukuhakikishia kwamba umetengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kuwa karibu nawe. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, kama huwezi kusikia mwongozo wa Roho Mtakatifu, sauti ya Roho Mtakatifu, hayo ni malengo ambayo unataka kuyaweka mwanzo kabisa katika malengo yako ya mwaka. Kama hauna uhakika na wokovu wako, kubatizwa kwako kwa jina la Yesu kutokana na mstari ulioandikwa Matendo ya Mitume 2:38, hayo ndiyo malengo uyaweke mbele. Tafuta kanisa linalosimamia neno lisilochakachuliwa, uombe mchungaji akuongoze, uanze katika mwanzo mwema, msingi wako uwe imara. Panga kuongeza viwango. Kama umeshaokoka, ongeza viwango vyako katika kusoma neno, kuomba na kufunga. Zile siku unazofunga, siku zipi? Kila mtu anaongozwa sawasawa na Roho wa Mungu anavyomuona pale alipo. Wanasema ni vizuri wale ambao walikuaga wako upande wa giza wakaokoka, wanatoa shuhuda, wanasema siku za Jumanne na Ijumaa ni vizuri mtu ukiwa umeomba, umesema umeomba, kwa sababu wale ambao hawamtumikii Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wanafanya shughuli zao za giza siku hizo. Sasa pia usitake shetani akaijua na kuielewa ratiba yako. Wewe amka, usitangazie mtu, usionyeshe dalili yoyote. Amka, endelea na shughuli zako kama kawaida, lakini we rohoni umeshaongozwa, leo unafunga. Unakuwa na ratiba ya kudumu kila wiki. Huwezi kuwa mtu umeokoka haufungi kila wiki kwa siku kadhaa kutokana na safari unayopitia. Na sasa hivi makanisa mengi, huduma nyingi, madhabahu nyingi zinafanya mifungo ya kufungua mwaka. Kwa sisi kina mama wa Women Prayer Temple tunafanya maombi ya siku 30 kufungua mwaka. Sasa humo ndani Kuna ambao kuna maombi mengine ya kwetu ya ziada kutokana na safari tunayoipita ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo panga malengo yako sawasawa na ulivyosimama. Mungu anamheshimu mtu anayemheshimu. Ukiheshimu neno la Mungu, ukimheshimu Mungu, ukampa upaumbele, na yeye atakuheshimika kwa wakati wake na kwa njia yake. Wewe fata mstari, fata neno, simamia wokovu, tenda mema, ogopa Mungu na Mungu atakuonekania. Hata kama unachekwa, hata kama unapitia wakati mgumu, hata kama haueleweki, wewe simama na Mungu wa Israeli kwa jina la Yesu. Hivyo panga kuongeza malengo katika kushuhudia wengine kuhusu ukuu wa Kristu. Ujue shuhuda zinajenga, shuhuda zinatia moyo, ili nao washawishike kumfata Kristu, kuokoka, washawishike kusimama sawasawa katika wokovu, ili uweze kuwavutia wengine wamfate Kristu. Kumbuka tuliongea kwenye masomo yaliyopita, kiukweli tumeongozwa kwanza kufuata ufalme wa Mungu na mengine yatafuata. Ndivyo tulivyoambiwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo katika malengo yako ufuate kwanza vile Mungu anataka. Mathayo, mstari huo utaenda kusoma kwa muda wako. Mathayo 6:36, 33, samahani. Mathayo 6:33. Utaona huu mstari. Tumeambiwa tuweke kwanza mambo yale ya mbinguni, mambo ya juu. Sio kwamba hapa chini tujisahau, sio kwamba tusifanye mambo wajibu wetu, tusijitahidi kutoka katika maisha, ila tumeambiwa bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna balance, kuna njia, kuna jinsi, kuna namna ya kuenenda. Haya, bado tunaongelea mambo ya rohoni. Jichunguze vyema kama unahitaji kufunguliwa katika maeneo mbalimbali. Mwaka huu weka mkakati. Usiridhike na kuona ile hali umeizoea. Je, unaota mambo mabaya? Watu waliokufa, una wengine wanapata shida, wanaingiliwa kimwili wakiwa ndotoni, wanaota wanakula, wanakunywa wakiwa ndotoni, misiba wanaota harusi, wanaota wanamume wakati hawajaolewa au wameolewa, wanaona kuna mume mwingine anatokea kwenye ndoto. Mtume wa Mungu, usiridhike hata kama unapoota umeingiliwa kimwili na ile taswira ya yule anayekuingilia kimwili ni ya mume wako ambayo mko naye kwenye ndoa saa hizo. Hivyo vitu havipasi kutokea kwenye ndoto. Kwa sababu nini? Tunajifunza na tunasikia shuhuda za waliopitia, na wengine tumepitia hali hiyo. Wakati hatujafunguliwa tulikuwa tunatokewa na waume zetu, haleluya, ambao bahati mbaya Mungu alisitisha hiyo ndoa, bahati mbaya ikaisha, lakini unaota bado wanakufuata. Lakini kwa nini wakati unapoingia kuomba hizo ndoto zinaacha? Wengine wametushuhudia wanaungana kuomba na wachungaji ambao hawajasimama sawasawa. Mchungaji amejichanganya, lakini anajiita mchungaji. Matokeo yake yule mchungaji anatokea usiku, sura yake inatumika kutokea usiku, anazungumza mambo ya mapenzi na huyu dada au huyu mama ambaye alikuwa anaomba naye. Ndio maana watu wa Mungu, hizi ni siku za mwisho. Tunajitahidi, kila mtu ambaye amepewa neema, amepewa nafasi ya kutoa neno la Mungu, kusaidia watu wa Mungu wasonge mbele, wakavuke, ili tusiikose mbingu. Kila mtu afanye na kusimama nafasi yake. Unaota una watoto, unaota una pete, unaota unakimbizwa, unashambuliwa, unapigwa. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, hiyo ni dalili unahitaji kufuatilia na kutenda kazi ya maombi, kufuatilia neno, kufuatilia kufunga. Kuna wachungaji mbalimbali wana vipaji mbalimbali. Sio kwamba kila kitu tumepewa sisi mtu mmoja, hapana, ila kuna watumishi wa Mungu. Utaongozwa kwa amani ya moyoni mwako na shuhuda kwamba huyu ana neema au ana upako wa kunisaidia nikatoka. Na kiukweli neno la Mungu kufunguliwa hakuuzwi, sio biashara. Ogopa sana mchungaji anayetanguliza sadaka. Ogopa sana mchungaji anayetanguliza kukwambia, oh, ninaingia kufunga, inabidi unipe pesa ya sijui ya futari sijui na vitu vingine. Kimbia mbali sana.
Huyo anadhania amesimama, kumbe ukute yuko sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba kuna balance. Ukiona unafunguliwa unapofuatilia mchungaji fulani kusikiliza mahubiri yake, na wakati wanaomba kwenye ile video ya YouTube au kanisani kwao unafunguliwa, tafadhali panda mbegu, toa sadaka. Toa sadaka. Kwa sababu gani? Unajiungamanisha na ile madhabahu iliyokusaidia kusonga mbele. Mimi kuna wachungaji ambao ni kutokana na mafundisho yao, sitawasema hapa kwa sababu sitaki mtu aseme huyu anasimamia upande huu. Ukihitaji kuongea kuna jinsi tunaweza tukapatikana tukaongea, lakini kuna wachungaji kiukweli wamenisaidia, nimevuka. Sizungumzi tu sasa hivi, ninazungumzia jinsi miaka imeenda, na nilipanda mbegu katika huduma zao kwa season. Kuna wengine ninaongozwa nipande mbegu kwa muda. Wengine unaambiwa huyu kwa mfano huyu umeunganikana naye kwenye huduma fulani, unaongozwa. Ndio maana tunatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hutoitoi tu sadaka ovyo, hutoitoi tu sadaka kwa unavyojisikia, hutoitoi sadaka unavyoamrishwa. Kama uko chini ya mchungaji anakuchunga na anaitisha sadaka, wewe tii. Huyo ni baba wako wa kiroho. Kila mtu anatakiwa kuwa na baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna balance. Hakuna formula moja kwa ajili ya kila mtu. Kuna balance kutokana na safari yako binafsi unavyotembea kuitafuta mbingu na kufunguliwa. Kuna watu tunafanya haya maombi na mafundisho kwa sababu kuna watu wataenda mbinguni kama Lazaro. Lazaro alienda mbinguni akawa kifuani penye amani kwa baba wetu wa kiroho, lakini alienda kule akiwa maskini. Hakuna ubaya kuingia mbinguni maskini kama umeridhika kwa hilo. Lakini kumbuka, unapokuwa umefungwa hapa duniani, kiukweli unatumika, shuhuda yako inakosa nafasi ya kutumika kuvutia mtu akamfuata Kristo. Tena unaweza kukuta shuhuda yako inazuia mwingine kumfuata Kristo, kwa sababu anasema hapa nilipo mbona na nafuu, kwa nini niokoke ikiwa wao wanapitia haya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukipata nafasi ya kutoka, ukasaidiwa, ukatoka, ukavuka hatua, ukasonga mbele, mtu wa Mungu, songa mbele. Usijihurumie mwili, usishughulishwe ukawe busy, songa mbele. Wengine wakati wa kufunga na kuomba ndio shughuli ndio hizo zinapamba moto, project ndio zinainuka, mafundi walikuwa wapatikani wa shughuli za ujenzi na nini ndio wanapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye somo. Haleluya. Hivyo ongeza viwango katika malengo yako. Umeshuhudia wangapi wakamjua Kristo? Tunawaambia kina mama wanaojiunga na kundi letu la maombi, tunawaambia lazima kila mtu awe na daftari. Kuwa na daftari la kukusaidia kuandika yale mafundisho, kwa sababu kila mwanamke kuna watu nyumbani kwake. Hata kama hujaolewa, una wadogo zako, una wanaokuita mama mdogo, una wanaokuita shangazi, una rafiki yako ambaye anategemea umshauri. Kalisha watu chini, fundisha watu neno la Mungu. Unapofundisha watu neno la Mungu, ndivyo ambavyo wewe linajaa ndani yako, ndivyo ambavyo linaenda kutenda kazi ndani yako. Na kama hujui, unapanda mbegu kwenye ufalme wa mbingu, na hakuna aliyepanda mbegu kwenye ufalme wa mbingu wa Mungu wa Israeli ambaye akapata hasara. Hakuna kitu cha thamani kufanya hapa duniani kama kumsaidia mtu akavuka akasonga mbele kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila mtu anayesikiliza somo hili, hata kama wewe ni mwanababa au ni kijana, hauko kwenye kundi la maombi, lakini unasikia sauti yangu, chukua daftari, usiwe mvivu. Siku hizi kuna hizi apps za Biblia, kuna apps za kila kitu, mahubiri yanasikika kwenye YouTube. Chukua daftari na Biblia yako, kanunue Biblia inayoeleweka vizuri. Kwa Kiingereza sisi tunatumia King James Version. Na kwa Tanzania, mara ya mwisho nilivyoenda Tanzania mwaka jana kama sikosei, mwishoni, King James ilikuwa inaanza kuadimika. Tafuta King James. Sasa ya Kiswahili kuna yake yenyewe ile original, kwa sababu zinaenda zinachakachuliwa. Mtu wa Mungu, andika haya masomo. Kuna wakati hizi YouTube zitafungwa, hizi ni siku za mwisho na kuhakikishia. Kuna wakati utakuwa huwezi kusoma Biblia. Na pia neno la Mungu linatuambia, neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Hivyo ndivyo ambavyo utakuwa kiroho. Hivyo ambavyo vifungo, vipepo ambavyo tumerushiwa wengine, vifungo tumefanyiwa, mambo mabaya tumefanyiwa, vinapukutika tu vyenyewe. Kwa jinsi wewe unavyofanya nini? Unavyong'ang'ana kwenda mbele kiroho, kumtumikia Mungu. Unaposhuhudia mtu, unamtumikia Mungu. Unapomwombea mtu, unamtumikia Mungu. Unapomshauri mtu neno la hekima, kufuata neno la Mungu, unamtumikia Mungu. Umeweka kwanza ufalme wa mbinguni na mengine atafuata. Utashuhudia hata we mwenyewe. Tuendelee. Bado tunazungumzia rohoni. Kama unahitaji kufunguliwa, hakikisha unafuatilia. Kama hivyo vitu nilivyovitaja hapo mwanzoni vya kwenye ndoto, usiridhike. Haleluya. Tafuta ufumbuzi wa kiroho, funga, omba, tafuta mafundisho ya kukusaidia mpaka uone hali hiyo imeacha kabisa. Na achana kabisa na mambo ya kusingizia watumishi wa Mungu wanatumia nguvu za giza. Utajikuta unafanya dhambi bila wewe kukusudia. Utaki Mungu akupinge kwa sababu neno la Mungu linasema usiguse masihi wangu. Sasa wewe kweli ukifungua mdomo hivyo bila kuwa na uhakika na unachokisema, utajikuta unapambana na Mungu. Na tayari wengine kuna changamoto za kutosha maishani kuliko kujiongezea zingine. Usifungue mdomo hata kama umemkuta mtumishi wa Mungu anafanya kitu kibaya. Mimi niliyotoa mifano sijataja majina. Na ninawaombea. Nimewaombea huyo ambaye nimezungumza kwamba anaomba na watu, alafu anawaona kwanza kabisa anawatamkia wazi, anawataka mahusiano ya kimwili, na huku hawa watu wanaomba naye. Sasa ninamwombea Mungu amfungue ili asiwe daraja watu wanapita. Na mtu yeyote akitumia jina la Yesu watu watafunguliwa, kwa sababu jina la Yesu, damu ya Yesu inatenda kazi. Ila yule ambaye anatumia neno la Mungu kwa udhalimu, apate pesa, hajasimama kwenye wokovu, atajikuta yeye ni daraja, wengine wanavuka. Ndio maana wengine tunamuogopa Mungu jinsi tunavyomuogopa, kwa sababu Mungu sio wa kudhihakiwa, Mungu sio wa kuchezewa. Tuendelee. Haleluya. Kwa hiyo tukumbuke kuwa shetani na makuhani wake hutumia ndoto kwa njia ya kuingiza uharibifu kwa wanadamu. Usipende, usifurahi ukiamka umekula chakula, ni unaamka unaomba kwa kufunga na kuvunja na kuharibu. Tengua kwa jina la Yesu. Usiogope mpaka nikampate mchungaji yuko. Ndio maana tunafundisha hizi ni siku za mwisho. Kila mtu ashike silaha yake, tupambane, tuvuke. Shetani ameongeza viwango. Tena shetani anatumia technology, anatumia mbinu mbalimbali. Jifunze mwenyewe kujisimamia mwenyewe. Utamsaidia na mchungaji wako kanisani. Maanake mchungaji wako naye ni binadamu kama wengine, na yeye pia anaitafuta mbingu, na yeye ana ndoa yake, ana watoto wake, anapitia mambo fulani fulani kiuchumi. Simama ujifunze kuomba. Ndio maana sisi, yani madhabahu yetu tumeitiwa hii kazi, kuimarisha watu wa Mungu wasimame kufuata neno la Mungu. Siku hizi ni za mwisho, siku hizi ni dhalimu. Haleluya. Hivyo usipuuzie, omba ushauri, fuatilia, omba, vunja, kataa hayo mashambulizi ya kwenye ndoto mpaka uvuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Kipengele kinachofuata, jichunguze tabia yako katika maeneo mbalimbali. Sasa mimi ninafanya kazi yangu, fani yangu ni kwenye mambo ya hospitali. Kwa hiyo ninaanzaga kichwa mpaka miguu. Anzia kichwani hadi miguuni. Jichunguze. Jifanyie CAT scan. Jifanyie MRI ya kiroho. Anza ufahamu. Je, kumbukumbu yake ikoje? Huwa unasahau sahau? Huwa unawaza mawazo mema au ya kukata tamaa tu? Ni wanasemaga kuna personal conversations. Kuna mazungumzo gani binafsi unajiongelesha wewe mwenyewe? Ni ya kukatisha tamaa, ni ya kulalamika, ni ya kulalamikia wengine, kuchukia wengine, kuonea wengine wivu, kushuku wengine mabaya? Jichunguze. Je, huwa unaonaga labda unapanga malengo mazuri, mipango mizuri, alafu unasahaulishwa, yani unasahau, hayatimii. Hiyo ni dalili kuna roho zinakufuatilia za uharibifu, kuna roho za mipaka umewekewa. Kuna roho tu zinakufuatilia. Na hata kama unaweza ukasema ni tabia, yes, vyote viwili vinafanya kazi pamoja. Tabia ni symptom.
Roho ni chanzo mzizi. Umezipataje roho? Usipoteze muda kutafuta aliyekufanyia mabaya. Mengine hatujafanyiwa mabaya na mtu, mengine ni sisi wenyewe tulienda tukayavaa huko tulikoyavaa. Tumepita kwenye maisha, wakati mwingine hatujaokoka, tunadhania shortcut, tuende kwa waganga wa kienyeji. Wengine shortcut, unadhulumu mtu ukijua kabisa hapa ninadhulumu mtu. Kuna matokeo kwa kila tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kushughulikia hizo dalili ukiziona kwa jina la Yesu. Tumesema nini? Mawazo. Twende kauli yako. Hapa tafadhali, mtu wa Mungu, usijihesabie haki, hasa watu waliookoka. Je, huwa una kauli kali mbovu za ukali? Una kauli za kukwaza? Ndio, hata kama mtu kakukosea, hata kama mtu amekukwaza, unajibu vipi? Kuna wengine wana tatizo la kujikweza. Yaani hata akinunua nguo mpya, kiatu kipya, sijui kiwanja, sijui kazini, sijui nini, anapenda tu kujisifusifu. Yaani ndani yake ana roho ya kujisifusifu. Tunasahau kwamba Mungu alishasema anawapinga wenye kiburi. Sasa mtu wa Mungu, usipende kujikweza kusiko na sababu. Kuna tofauti ya kushuhudia mtu au watu. Kundi letu watu tunatoa shuhuda kupeana moyo, unashuhudia kwa unyenyekevu, na kuna kujikweza. Na kila mtu utashuhudiwa tu rohoni tofauti yake ni nini. Haleluya. Je, kauli yako inatumika kukatisha wengine tamaa? Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze, je, uko vipi na walio chini yako kazini, wadogo zako, wasaidizi wako wa kazi, wafanyakazi wenzako kazini, kwenye huduma, uko vipi? Haleluya. Je, ni kama wengine wanakuaga kama wana pepo la kujiaibisha. Maana yake nini? Anajikuta siri zake za ndani, siri zake binafsi ni lazima azitoe, lazima amwambie mtu. Hiyo ni dalili kuna eneo katika maisha yako linatakiwa lishughulikiwe. Haleluya. Huyo sasa siri za wengine ndio kabisa hawezi kutunza. Wazungu wanaita, yani huyu mtu ana bla bla mouth. Yani hawezi kujitawala anachosema. Hasa akiwa mbele ya watu wakubwa wa kazi, lazima anajitutumua, anajikuta ameongea kitu anaonekana hovyo. Au watu wenye heshima au watu wenye wadhifa, anajikuta ameongea kujisifu tu. Wengine sasa hapo unakuta maisha yalivyo siku hizi, jinsi ambavyo shetani ujue ana vita special kwa ajili ya wanaume. Wanaume vijana kwa wazee, kwa maana anafunga milango ya wanaume ili kuondoa mamlaka, kwa sababu kuna madhabahu, kuna hierarchy katika ulimwengu wa roho. Mwanaume kama umeolewa, mwanaume ndio kichwa chako. Ndio maana mabinti ambao hawajaolewa tunawaambia wawe waangalifu sana ni nani wanachagua awaoe, kwa sababu huyu ndio kichwa chake amechagua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mwingine anatengeneza pesa, mshahara mkubwa kuliko mme wake, labda nyumba wanayoishi ni yeye ndio amejenga, anafungua mdomo kuambia watu. Mtu wa Mungu, kama umehusika na hii na wewe ni mwanamke, inatakiwa utubu kwa machozi, kwa sababu umeactivate kitu ambacho ni cha uharibifu sana, sio tu katika ndoa yako ya sasa hivi, bali kizazi chako. Haijalishi una mtoto au hauna. Tuenende kwa hekima. Haitakiwi mtu ajue mshahara wako unamzidi mme wako. Haitakiwi mtu ajue hiyo nyumba mmejengaje. Sisemi kwamba mimi ni mkamilifu. Kuna wakati na mimi nilikuwa sina hekima na nilikosea sana, ila mimi nilisharuhusu Roho Mtakatifu unitandike, ninyooshe. Unapoona ninakosea, ninakuruhusu nitandike. Kiukweli Roho Mtakatifu mimi huwa ananiona, ananionya. Wazungu wanasema jack them up. Ananikamata kwa shingo, anasema wewe umefanya hivi, umeongea hivi, urudi utubu. Nilikufundishaje? Unajua mimi kabila yetu ni wakali. Kabila yetu ni wakali wa Kuria. Kwa hiyo mimi nimeruhusu Roho Mtakatifu atumie userious, kwa sababu nimemwambia Mungu, Mungu umenitoa mbali, Mungu umenipitisha mengi, na Mungu ninaomba nisiwe daraja. Mungu ninaomba nisikose mbingu. Sasa ikibidi chochote kile ninachobidi ufanye mimi kunionya, kuniweka chini, kuninyosha, ninaomba uninyoshe kwa jina la Yesu.
Na hiyo ni kazi ya maisha yote mpaka siku ile Yesu anapotuita. Kubali kunyenyekea, kubali kunyooshwa, kubali kupigwa msasa. Yaani ni kama kitunguu. Kitunguu kinang'olewa maganda ya nje. Mtu anatoa machozi wakati yale maganda yanatolewa. Unaponoa kisu kuna vitu vichuma chuma vile vinatoka. Wacha Yesu akunoe. Ila inabidi uruhusu. Roho Mtakatifu ni muungwana. Atakutendea jinsi ambavyo utamruhusu akutendee. Atakuongoza jinsi ambavyo uko tayari akuongoze. Ndio maana tunalilia kila siku kwenye kundi letu na mafundisho yetu, kila ninayeongea naye, hata nikiongea na mtumishi wa Mungu, mume wangu, tunafundisha kwamba jazwa na Roho Mtakatifu. Ukishaokoka, batizwa kwa jina la Yesu, kutokana na kitabu cha Matendo 2:38. Hatua ya tatu, kukamilisha wokovu wako. Hakikisha unamsihi Roho Mtakatifu, unatengeneza mazingira ya kiroho, ujazwe na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ajae kabisa mpaka unanena kwa lugha. Lugha hazifundishwi, lugha haziigwi. Utajua umeangukiwa na Roho Mtakatifu, utaona tu maisha yako yanabadilika, utaona ile nguvu inatoka ndani, kutoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia katika kupanga malengo, katika kinywa, kutawala kinywa. Haleluya. Kwa hiyo kama hili ni tatizo lako, weka lengo. Tafuta mistari ya kusimamia. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, ninakubali mimi hapa nina shida. Ninaomba unisaidie. Haleluya. Kitabu cha Yakobo 4:6, katika kutumia zile lugha za kujikweza, Mungu alishasema huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mstari mwingine unaweza kusimamia Mathayo 12:36 hadi 37. Unasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hivyo tuongee kwa hekima, tuchunge, hasa tukiwa tumekasirika, tumekwazwa. Unaona huyu mtu kakosea, natakiwa nimuonye. Kuna jinsi ya kumuonya mtu. Makazini kwetu wengi wetu tunasimamia watu. Zile ni roho za watu Mungu ametuweka tunazisimamia katika kazi ile tuliyopewa na mwajiri. Kwa hiyo yani kuwa ni kiongozi ambaye unajenga mtu. Yani mtu kutokana na wewe kuwa kiongozi, wale watu ambao wako chini yako wawe maisha yao yaboreke ya kikazi na maisha yao binafsi yaboreke kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa maana hiyo, tumia kinywa chako not only kuwaongoza vyema, bali kuwaombea. Unawaombea katika maombi yako. Sisi huku tunafanya kazi mazingira ambayo tuna deal na corona. Na kuelezea haipiti siku sijaombea watu wa kitengo changu, wagonjwa wa kitengo changu na wakubwa zangu wa kazi na wale ambao ni viongozi wenzangu katika lile eneo. Ni lazima niwaombee, Mungu atulinde, kwa sababu ni kwa neema tu ya Bwana Yesu ndio tuko wazima. Miaka hii ni ya mwisho, siku hizi ni za mwisho. Kila mtu, haleluya, atavuka kwa imani yake na kusimamia vizuri neno la Mungu. Hivyo mpendwa, kumbuka kuwa kupiga hatua kunataka uamuzi thabiti na uamuzi wa kumaanisha katika nyanja zote. Ukiamua ukawa tayari kuchukua hatua kiroho, kiuchumi, kielimu, kikazi, mahusiano na kadhalika, ushindi lazima utakuwa ni wako, hata kama itachukua muda gani, hata kama itachukua nguvu kiasi gani na changamoto kiasi gani, ushindi lazima utauona. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na kipengele kinachofuata, kinahusiana na macho yako.